Inamisha kichwa chako. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa siku ya leo ambayo ni siku maalum kwetu sisi tunapoenda kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo. Na Baba, tunapoenda kushiriki chakula cha meza ya Bwana, tunaomba nguvu yako siku ya leo ikatembee pamoja nasi katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna chakula kinasema chakula cha Yesu. Tumezoea kuita chakula cha Bwana, eh? Najiulizaga huyu Bwana gani? Kwa nini tusiseme tu chakula cha Bwana Yesu au sakramenti ya Bwana, eh? Yes. Kwa hiyo leo tuna naomba nibadilishe mic. Ina disturb hii. Kwa hiyo leo tuna chakula cha Bwana, na kabla hatujaenda kwenye kula iko chakula cha Bwana. Yes. Kabla hatujaenda kula chakula cha Bwana, tujifunze kidogo. Utakapokuwa unakuja kushiriki, uwe unashiriki kitu ambacho unakifahamu. Ninajua leo sio mara ya kwanza wewe kula hiki chakula cha Bwana, lakini nataka nikuhakikishie ukila sio kwamba umeshiba. Bado pilau mchana linatuhusu sana, si ndio? Tunachoenda kukifanya leo ni kitu cha kimwili chenye matokeo katika ulimwengu wa roho. Sijui kama naeleweka. Huu mkate unaoenda kula leo na hii damu ni mikate kama mikate mingine. Hii blackcurrant ni blackcurrant, hata nyumbani kwako unakunywa. Lakini hiki ambacho tunaenda kushiriki leo kina uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kinachoenda kufanyika ni kubadilisha maisha yako ya ndani. Maisha yako ya rohoni yanaenda kubadilishwa kwa sababu ya kushiriki meza ya Bwana. Na Yesu wakati anawashirikisha meza ya Bwana, kuna neno moja aliliongea, akasema hili ndilo agano langu. Kwa hiyo tunapokuwa tunashiriki meza ya Bwana, tunakumbuka agano ambalo lilifanyika. Anasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Maana yake kila tunapokuwa tunashiriki kama kanisa, tunapoumega mkate, tunapokunywa damu ya Yesu, tunakumbushia agano ambalo Yesu aliingia na baba yake. Ujue sisi hatukuingia agano na Mungu. Hatuwezi kuingia agano na Mungu. Mungu alishafanyaga kuingia agano na mwanadamu akajuta. Kuna sehemu akasema moyo wa mwanadamu una mawazo mabaya tangu ujana wake. Kwa sababu Mungu alijuta kuingia maagano na mwanadamu. Na akaona kwenye agano jipya hataki kuingia agano na mwanadamu tena, ila anataka kuingia agano na mtoto wake pekee. Kwa hiyo sisi katika agano jipya ni mashuhuda wa agano jipya lililofanyika kati ya Mungu na mtoto wake. Sisi ni beneficial wanufaikaji wa agano lililoingia Mungu na mtoto wake. Tunapokunywa damu na kula mkate, tunamkumbusha Mungu agano alilolifanya na nani? Na mwanae. Na tunapomkumbusha Mungu, kwa sababu ni agano, it's an agreement. Agreement yote ina pande mbili. Mkataba ni mkataba kati ya mwana na baba. Kwa hiyo kuna manufaa ambayo yapo kwa mwana Na kwa manufaa ambayo yako kwa nani? Kwa baba. Sisi kwa sababu ni wanufaika, tunakuaga tuna vitu tunavyomkumbusha baba kila siku kutokana na mkataba ambao baba aliingia na mtoto wake. Kwa hiyo leo utakapokunywa unamkumbusha Mungu vipengele ambavyo unatakiwa uwe na uhakika navyo katika maisha yako. Unamwambia Mungu katika hii, Yesu anasema hivi, nilipigwa kwa ajili yako uwe mzima. Umwambie Mungu, nitakaposhiriki nahitaji uzima kwenye maisha yangu. Kwa sababu ndio mkataba wa wewe na mwanao kwa ajili yangu ulifanyika. Ulisulubiwa kwa ajili yangu, natamani nisipate mateso. Afya ni sehemu ya maisha yangu. Uzima ni sehemu ya maisha yangu. Utajiri ni sehemu ya maisha yangu. Ni kwa sababu ni agano lililoingiwa wewe na mtoto wako. Kwa hiyo tunapokunywa leo, tuna renew the covenant kati yao. Alo, unaposhiriki anasema fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho. Kwa ukumbusho. Unapokuja kunywa, Mungu amekumbuka vitu unavyotakiwa kuvipata kwenye maisha yako. Maana yake ninataka nikuhakikishie, kama una nguvu za giza, utakapokunywa na kushiriki leo, nguvu za giza zitakuachia kwa jina la Yesu. Kama ni mdhaifu, leo hatukuwekei mikono. Damu na mkate ambao ni mwili wake, utakapoula utaondoa magonjwa katika mwili wako. Ndio maana nasema leo sio ni tofauti na sacrament ambazo umeshaikunywa huko nyuma. Sacrament ya leo ni ya tofauti kwa sababu utakunywa ukiwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa linaposema agano, kuna sehemu agano lilianzia. Na Wakristo tuna maagano mawili, si ndio? Tuna agano la kale na agano la jipya. Agano la kale ni kivuli cha nini? Cha agano. Yaliyofanyika yote katika agano la kale yalikuwa ni kivuli ya mambo halisi yanayotakiwa kutokea katika agano jipya. Kwa hiyo chochote ambacho kilifanyika katika agano la kale ni matayarisho ya kitu halisi kilichotakiwa kufanyika katika agano jipya. Kwa hiyo hata agano jipya, hata agano ambalo Yesu amelifanya, tayari kuna kivuli chake kilitokea agano la kale. Na ninataka nikuonyeshe nguvu ya agano ili unaposhiriki uwe na uhakika 100% kwamba mimi leo ninapona. Si kama naeleweka? Yaani nataka nikwambie, ukiwa unaumwa humu ndani, hebu nyosheni wagonjwa mikono. Wewe uliyenyosha, okay, Mungu asante hamna mgonjwa. Kuna wagonjwa wanne. Ninataka nikwambie, ukitoka hapa nenda kapime ugonjwa wako hospitali. Hamuamini kwa sababu imani haipo ndani yenu. Ila nataka hii imani yangu nikuambukize ndani yako. Na utanielewa nitakapoanza kuingia katika somo, utanielewa kwa nini nasema hivi. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 15 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 10.
Mwanzo 15. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana, nilikuleta kutoka Uru ya Wakaldayo, nikupe nchi hii uirithi. Akasema, Ee Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mizoga, Abraham akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao Watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika hii mstari kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10, Mungu anaongea na Abraham. Nifuatilie kwa makini. Mungu anaongea na Abraham. Na Abraham kipindi hiki tayari ni mzee. Abraham hana hata mtoto katika kipindi hiki. Sara mke wake hana mtoto. Lakini Mungu haachi kumletea njozi, haachi kumuonyesha na kuongea naye. Yaani ikafika muda Abraham sasa ni kama anazisikiza story tu za Mungu, anamwamini kwa sababu ni Mungu, lakini haoni matokeo. Lakini katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa na maana kubwa sana. Nachukua hii principle. Mungu hafanyi jambo lolote bila agano. Sio kama naeleweka. Yaani Mungu yuko makini na maagano, mikataba kuliko wanadamu. Lakini wewe ni rahisi kumpa rafiki yako hela, huna mkataba wowote. Wakati Mungu hafanyi chochote bila mkataba na mwanadamu. Akamwambia Abraham, sikia. Sikia. Kuna kitu nataka nifanye na wewe. Akamwambia ninataka nikupe uzao. Ninataka nikupe utajiri. Ninataka nikupe heshima. Ninataka nikupe vyote unavyoniomba. Lakini sharti langu moja, kabla sijakupa hivyo vitu, ninataka kufanya agano na wewe. Imagine. Mungu amemuumba Abraham, anamjua, lakini anamwambia Abraham, sitaki kuanza kukubariki na chochote. Lazima tuingie kwenye nini? Kwenye agano. Nataka niingie agano na wewe Abraham. Yes, nimekuumba mimi, una sura na mfano wangu, umeokoka Abraham. Una hofu ya Mungu ambaye ni mimi, lakini ninataka agano na wewe. Sijui kama naeleweka. Usimpe mtu kitu hata kama ni baba yako kakuzaa bila nini? Hey, Mungu sikamuumba Abraham. Si angekuwa anampa. Alimwambiaje? Ninataka kufanya agano. Huyu ni Mungu roho, lakini anataka kufanya agano na mwanadamu mwenye mwili. Sasa we mwanadamu mwenye mwili mwenzako, maagano ya midomo achana nayo. Weka nini? Weka maandishi mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise kuna sehemu ukiitaka hiyo mali yako hautaweza kuipata. Ukienda mahakamani wanakuuliza mna maandishi? Mna makubaliano? Hatuna makubaliano. Basi tutakuja kuomba rehema na kufunga tumkamate katika ulimwengu wa roho arudishe. Lakini unatupa tabu. Fuata nini? Taratibu. Biblia inasema hivi. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana nikuletaye kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii iwe urithi. Anamwambia Abraham, nimekutoa pote, kuna hili nchi hili, hey, ninataka nikupe, lakini kuna masharti ya kukupa nchi, kuna masharti ya kupokea hii nchi. Anaendelea anamwambia, akasema, Bwana, nitapataje kujua ya kwamba nitairithi? Nitapataje kujua ya kwamba unachoniambia ni kitu sahihi? Abraham naye alikuwa mjanja, kwa sababu amekaa miaka 25 hana kitu. Mungu anampa tu maneno. Akamwambia Mungu, ninataka uthibitisho wa unachokisema. Unachokisema Mungu, ninataka ujifunge nacho. Niambie utanipaje? You know, the people like us, we used to speak English. Sometimes this vocabulary of Swahili are very difficult. But I will try, okay? So when you see like I'm missing some words, you just let me know, okay?
Napenda. Anasema Abrahamu naye akamuuliza, nitarithishwaje? Nitaipataje? Haya maneno yako ninayapima katika nini? Hivi wewe una ujasiri wa kumuuliza Mungu hivyo? Hauna, kwa sababu maombi yako yenyewe ya kuungaunga. Nikikwambia hata sasa hivi chips vumbi unakulaga bila hata kuomba. Uongo? Haukumbuki, hauna mahusiano na Mungu. Kwa hiyo huna uwezo wa kumwambia Mungu chochote. Hauna guts za kumwambia Mungu ninataka hiki, nifanyie hiki. Hauna. Kwa sababu hata huyo Mungu humjui unayemwabudu. Uongo? Hausemi. Kwa sababu utasema mimi Mkristo. Kuwa Mkristo haimaanishi Mungu anakutambua. Ila kuwa na mahusiano na Mungu ni kitu cha muhimu katika maisha yako. Hakikisha Mungu anakutambua wewe ni nani. Na hakikisha na wewe unamjua Mungu unayemtumikia. Hivi katika mwaka huu ushawahi kuisikia sauti ya Mungu? Mstari wa 9 akamwambia, Mungu amemwambia Abraham nitakupa nchi. Abraham amemwambia hivi, nitairithishaje? Yaani nitaipataje? Alafu Mungu anarudi anamwambia hivi, sikiza Abraham, ninataka kuingia agano na wewe. Angalia. Angalia. Anamwambia Abraham, ninataka kuingia agano na wewe. Na katika hili agano pande zote mbili zitakuwa na majukumu ya kufanya. Alafu ile agano msilichukulie poa. Ile agano lilikuwa gumu. Mungu akasema hivi, tuseme Mungu akaagiza kitu gani? Nisome mstari wa 9 wote tusome. Hapo hapo. Ndama. Sikiliza. Mungu anataka kufanya agano na nani? Na Abraham. Zamani kulikuwa kuna taratibu, ukitaka kufanya agano ndicho ambacho Mungu alikuwa ana apply kwa nani? Kwa Abraham. Sasa hivi tunaita wanasheria, wanaweka na mihuri, mahakama inatambua ule mkataba, si ndio? Zamani hakuna sheria, hakuna mahakama, lakini kulikuwa kuna mahakama za kiroho zinazofanya kazi kwa wanadamu. Ukivunja hayo makubaliano unakufa. Sio kama naeleweka? Sasa anamwambia niletee ndama wa miaka mingapi? Cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano. Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vingapi? Makubaliano ni nitakupa nchi ya nini? Ya Kanaani iwe urithi wako. Na mimi ninasema ninataka uprove kwamba utanipa hiyo nchi. Ni kama ukimuuzia mtu gari, si ndio? Wewe una hela, yeye ana gari, si ndio? Mnapeana, lakini hata kama mnapeana mnasema tunaomba tu na nini? Na mkataba. Likitokea hili gari la wizi utanirudishia nini? Hela yangu. Ama kama ni kiwanja akasema hiki kiwanja kionekana ni cha utapeli, utanirudishia nini? Kwa hiyo maandishi, mkataba una pande mbili ambazo zote zinatakiwa kuwajibika. Na mmoja akivunja inatakiwa adhabu iende juu yake. Si wengine wanapeaga kuna penalty, umekaa na hela ya mtu labda miaka 10, kuna penalty inafanyika kwa sababu hiyo hela angeweza kuizalisha. Kwa hiyo yule aliyevunja mkataba kuna vitu lazima aweze kuingia avilipe. Sasa katika mkataba huu kuna wanyama watano. Kuna mbuzi, kuna kondoo, kuna ndama, kuna ua na njiwa, mwana njiwa. Wanyama watatu wakaambiwa wakatwe vipande viwili. Mstari wa 10 nadhani. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Kwa hiyo wale ndege wawili hawakupasuliwa, ila mbuzi akakatwa katikati, kondoo akakatwa na ndama akakatwa. Alafu walivyokatwa kila kipande kikao kinamwangalia na mwenzake. Sasa sina hapa.
Iko kiwezo katika, ningepata karatasi. Yaani chani karatasi nionyeshe. Hiyo hapo. Huyu ndo ndama, si ndio? Kwa hiyo tunamkata katikati huyu ndama. Anakatwa katikati. Alafu hivi vipande vikawekwa mbele yao. Kwa hiyo pale kuna Mungu, hapa kuna nani? Abraham. Lakini Mungu si roho. Abraham anamwonaje Mungu? Kwa imani. Kwa sababu anamsikia. Na Mungu ndo ametoa nini? Maelekezo. Biblia inasema akawagawa hawa wanyama pande mbili, kushoto na kulia, wakiwa wanaangaliana. Wakakaa kwa namna hiyo. Kwa hiyo mbuzi kwa mbuzi amekaa katikati huku na huku, kondoo huku na huku, na ndama huku na huku. Upande huu akakaa Abraham, upande ule akakaa Mungu. Sasa kwa sheria na taratibu za ili agano, katika agano la kale, ilitakiwa usitembee katikati ya hawa wanyama. Ukitembea katikati ya hawa wanyama umevunja agano. Sio kama naeleweka. Na lilikuwa na maana hivi, ikitokea Mungu amevunja agano, Mungu anatakiwa katwe katikati kama hawa wanyama. Na ikitokea Abraham hajalitimiza nini? Agano, anatakiwa akatwe katikati kama hawa nini? Wanyama. Sio kama unaliona hilo agano. Lakini Mungu anamwambia hivi, Abraham, naingia agano na wewe kwa ajili ya uzao wako. Maana yake wazao wako wakikataa kurudi Kanaani katika hii nchi, nitawagawa katikati. Sio kama naeleweka. Alipokuwa Abraham anaingia agano na Mungu, hakuingia Abraham peke yake, aliingia yeye na uzao wake wote. Na agano linasema ukilivunja ili agano, unatakiwa ukatwe nini? Katikati, ufe. Lakini kuna unufaika wa ili agano. Mstari wa 13 hadi 14 anasema hivi, utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Kwa hiyo mojawapo la sharti la mkataba, mkawe wageni, mkawe watumwa. Mstari wa 13. Kitu cha pili, watawatumikia watu wale, mtakuwa mnawatumikia watu wa Misri. Hayo ni masharti Mungu anayatoa katika mkataba. Lazima muende ugenini, muwe watumwa, muwatumikie wale watu. Anaendelea. Anasema hivi, lakini pale juu anasema hivi, Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika kwamba uzao wako utakuwa mgeni. Maana yake kitu cha kwanza anamhakikishia Abraham, nitakupa uzao. Kitu cha kwanza anamwambia Abraham, utakuwa na uzao katika huu mkataba. Kitu cha pili utakuwa mgeni. Kitu cha tatu utakuwa mtumwa, mbali na uzao nitakaokupa. Na ndio maana Wamisri walipambana kuzuia uzao wa watoto wa Israeli. Kumbe walikuwa wanalizuia neno la agano. Biblia inasema walipoongezewa kazi ndipo Israeli walizaa sana. Kwa sababu kuna agano nashindana nalo la miaka 400 nyuma, halifutiki. Nataka nikuonyeshe nguvu ya agano. Kitu kingine anawaambia hivi, mtateswa muda wa miaka 400. Agano ambalo Mungu ameingia na Abraham lina masharti. Nitakupa uzao, lakini utakuwa mgeni, utakuwa mtumwa muda wa miaka mingapi? 400. Maana agano halitaisha muda wake mpaka miaka 400. Agano lolote, andika, lina muda wa kuanza na muda wa kuisha. Mkataba wote una muda maalum. Una muda maalum. Yesu anasema sitawaacha, sitaacha nini? Yatima mpaka ukamilifu wa Kumbe mwisho wetu ni udahari utakapofika. Una kikomo. Otherwise hatuachwi yatima. That is a promise from the covenant. Akaendelea akasema mstari wa 14, hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka. Anaendelea masharti katika mkataba. Baada ya miaka 400 watoto wako watatoka. Alafu aseme hawatatoka hivi hivi, watatoka na mali nyingi. Huo ni mkataba Mungu anaongea kabla vipande havijakatwa. Wanakubaliana, Abraham, umetii haya maneno? Abraham akasema ndio. Umekubaliana? Ndio. Tuweke agano ili tuanze kuyatekeleza. Akasema weka agano, niletee mbuzi, niletee ndama, niletee haifa, tuwakati katikati. Agano likafanyika. Mungu akafunga agano na Abraham kwa vitu 6 kama sio 7. Nitakupa uzao, utakuwa mgeni, utakuwa mtumwa, utawatumikia, nitakutoa baada ya miaka 400, utatoka na mali. Kwa hiyo Israeli wakati anatoka Misri hakuwa maskini. Na ndio maana kuna muda walifika wakamtengeneza ndama wa dhahabu, si ndio? Walipata wapi zile dhahabu? Walikuwa nazo. Walitoka na mali. Biblia inasema sehemu nyingine walikuwa wakifika katika nchi, Mungu anaambia kanunueni chakula na maji. Walitoa wapi fedha? Na ni watumwa, wanatembea kwa miguu. Ni neno la agano linafanya kazi kwao. Yaani Mungu akitaka kuraruliwa katikati, awasababishe watoke maskini. Imagine, hilo ni agano la Mungu na mwanadamu Abraham, lakini Mungu analitimiza agano. Si zaidi sana ya mwana wake na Yesu kwa ajili yetu sisi. Sio kama unanielewa. Yaani mwanadamu Abraham ameingia agano na Mungu na Mungu analitimiza neno lake kupitia mwanadamu. Si zaidi sana kwa mtoto wake. Baada ya muda Abraham akafa, akazaliwa Isaka, Isaka akazaa Yakobo, Yakobo akazaa watoto 12 mataifa. Yusufu akaenda Misri, akawachukua ndugu zake, wakakaa miaka 400 na wakapitiliza mpaka 430. Agano la Mungu bado linaishi. Mungu akawatoa kweli Misri. Wakatoka. Ni wanatoka sio kwa sababu ya nguvu zao, kuna nguvu ya agano linafanya kazi. Hawakutoka kwa sababu ya maombi yao. Mimi nataka nikwambie. Kwa sababu kama kuomba waliomba miaka yote afu Mungu akawa hasikii. Ilipofika mwaka wa 400, Biblia inasema Mungu akasikia kilio chao. Kwa nini Mungu asikie kilio chao katika mwaka wa 400? Ni kwa sababu muda umefanya nini? Umefika. Mungu ni Mungu wa majira na nyakati. Ndio maana kama Mungu hajakuandikia uolewe miaka 30, uolewe miaka 50, usijitahidi kupambana, uingi. Yaani nimeongea tu ndoa ndio hii. Kama Mungu amedesign uendeshe V8 miaka 68, usipambane sasa kuitafuta V8. Wewe subiri tu. Litakuja miaka 68 utashangaa unalipata kwa urahisi. Lakini kama Mungu amekudesign ujenge nyumba na miaka 21, hey, majira yakapita, mtafute Mungu. Kwa sababu Mungu ni wa majira na nyakati. Miaka 300 wanaomba Mungu asikilize hayo maombi kwa sababu atavunja agano aliloingia na nani? Kwa muda mwingine Mungu hawabariki wala Mungu hawatoi, sio kwa sababu haoni machungu yao, ila ana agano. Akiwatoa mwaka wa 200 amevunja nini? Kwa hiyo anatakiwa apasuliwe katikati. Kwa sababu hao watu inawezekana walianza kuomba wakiwa na miaka 50. Mungu ajibu hayo maombi. Kwa sababu agano linasemaje? Mwaka wangapi? Wa 400 ndiye atakawatoa. Mwaka wa 399 Mungu bado hawasikilizi hayo maombi. Anayasikia lakini hawajibu. Ulipofika mwaka wa 400 kuna kitu akaanza kukitengeneza watolewe. Akatengeneza visa waanze kutolewa. Hapo Biblia inasema siku waliotoka watu wakaenda kukodi vyombo kwa majirani zao. Mungu akaweka utiisho. Mtu anaenda anambia naomba V8 lako aise, nataka nikabebe kitu. Anakupa bila, kuna kitu Mungu anakuweka ndani kwa watu unaenda kuomba.
Bwana, hebu niazime kile kiwanja chako, kuna shida moja nataka nikaeke bondi nipate hela. Anakupa, afu kesho unasafiri. Sio kwamba ajui unasafiri, anajua ila anakuazima. Wakaazima nguo, wakaazima vyombo vya dhahabu, wakaazima hereni za dhahabu, pete za dhahabu, vitu vya dhahabu. Wale watu waliwapa, sio walipenda kuwapa. Kuna utisho wa Mungu ulikaa ndani yao kuwapa watu vitu, kwa sababu muda wa watoto wa Mungu kutoka umefika. I'm telling you, majira yako yakifika, watu watakuwa wana provide vitu bila wewe kuvitafuta. Umetafuta kazi kwa muda mrefu, utashangaa majira yako ya kazi yakifika, kuna interview inakuita, interview inakuita, interview inakuita. Unafika, watu wanaotakiwa ukae nao kwenye interview hawapo. Unaambiwa ni peke yako umequalify, chukua hii kazi. Unarudi una kazi 6 za kusign. Alafu unasema mbona mwaka juzi nimeomba sana nimekosa. Wamisri wamewekewa hofu kwa ajili yako, wakupe. Naambia ukimjua Mungu wa majira na nyakati, hautashindana na watu. Utaona, utaambia Mungu atukuzwe kwa sababu umewabariki. Muda wangu unakuja. Muda wangu utafika tu. Ukilala leo chini unasema Mungu asante kwa sababu kuna godoro la 6 by 6, alafu lile spring ni ngapi ile? Inchi ngapi ile? 12. Hata usipoweka kitanda tukiweka chini wenyewe unafurahi. Muda wako utafika, lakini wewe sasa hivi lalia tu mbavu ya mbwa, wewe lalia, shukuru Mungu. Muda wako wa kutembea ni sasa, mshukuru Mungu amekupa miguu ya kufanya nini? Ya kutembea. Majira yako ikifika, Wamisri watakupa gari bila kulitafuta gari. Kuna mtu atakuwa anauza gari la milioni 100, anakwambia ndugu yangu nina shida ya milioni 7.5 tu, nipatie. Ili gari chukua, kaa nalo. Unampa milioni 7.5, baada ya mwezi hana hela kurudisha, anakwambia bwana kaa nalo tu moja kwa moja, nimalizie milioni 10, chukua hilo gari la milioni 150. Unasema imekuwaje? Sio imekuwaje. Muda wako wa kutoka na mali nyingi. Si tuna mashahidi wangapi wamenunua viwanja vya milioni 3 wakati hivyo viwanja vinauzwa milioni 50 60. Unaona, yule pale yupo, ndugu yangu yupo, huyu yupo, yule yupo. Ni kwa nini umevipata hivi? Muda wako wa kutoka na mali nyingi. Mungu anamtafuta mtu ambaye atakupa mali by any means, kwa sababu kuna neno la agano linapiga kelele. Na mimi ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, neno lolote la agano ambalo limekaa kwenye maisha yako likatimie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kuna muda Mungu, sitaki kulitumia neno lakini nalitumia, akajichanganya, akataka kuvunja agano. Kisa Musa alienda mlimani. Musa alipoenda mlimani akakaa muda mrefu, wale watu wakafanya nini? Wakatengeneza mungu wao, si ndio? Musa anarudi, anasikia kelele za shangwe, anafika anakuta watu wanamwabudu mungu mwingine. Mungu akapandwa na hasira, akamwambia Musa, nitaangamiza kizazi chote afu nitainua kizazi kingine kupitia wewe. Akasemaje Musa? Anambia Mungu, tubia mbali dhambi yako, uovu wako. Kwa lugha nyingine nimesoma siku hii afu siku jana nimesoma nimeelewa. Yaani Musa anamuonea huruma, ambaye Mungu utakatwa vipande vipande kwa sababu unaenda kinyume na agano la nani? La kwako mwenyewe na Abraham. Ulivunja, ulimkata ndama, ulimkata mbuzi, ulimkata kondoo vipande, na ukamwambia Abraham maneno haya lazima yatimie. Leo unataka kuangamiza hapa, hujawafikisha katika nchi ya baba yao uliowaahidi. Mungu utakatwa kipande. Tubia hiyo dhambi haraka sana. Manake rudi kwenye mkataba, futa hilo neno, futa Mungu, futa mkataba, utakuumiza. Ngoja tusome. Kutoka 32, fungua. Mstari wa 12 na 13. Labda sio Biblia yangu, Biblia yako. Umefika Kutoka 32 eh? 32 mstari wa Kutoka 32 mstari wa 12. Tuanze 11. Afu nenda mpaka 13. Soma. Musa akamsihi Bwana, mstari wa 11. Akamsihi Bwana Mungu wake na kusema, Bwana, kwa nini hasira zako kuwaka juu ya watu wako uliowaleta kutoka nchi ya Misri kwa uweza mkuu na kwa mkono wenye nguvu? Mstari wa 12, kwa nini wa Misri kunena wakisema, Umewatoa kwa kuwatenda uovu ili wapate kuwaua milimani na kuwaondoa watoke juu ya uso wa nchi. Geuka katika hasira yako kali, ugairi uovu huu ulionao juu ya watu wako. Wewe una gati ya kumwambia Mungu gairi uovu wako? Kwanza unaweza kumwambia Mungu ni muovu? Huna mahusiano na Mungu. Maana kuna vitu vingine Mungu anavifanya, light ungekuwa na mahusiano ungemwambia Mungu hapo umekosea, nirudishie haki yangu. Na leo unapoenda kunywa ambia Baba, ninahitaji haki yangu iliyoondolewa, kwa sababu ni agano lako linasema. Imagine Musa anamwambia Mungu, hey, ufanye nini? Uondoe nini? Mungu amewahi kuwa mwovu? Lakini kwa hiki anachoenda kukifanya Mungu anatenda nini? Kwa sababu anavunja nini? Makubaliano. Agano na nani? Na Abraham. Miaka mingapi? 400 nyuma. Manake ni Musa pekee alikuwa anajua Mungu aliingia makubaliano gani na Abraham, na Mungu amekaa upande gani, na yeye Ibrahim na wao wamekaa upande gani. Maana nyingine Mungu, Musa ambia Mungu unachotaka kukifanya kitaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Yaani Mungu hautakuwa una uwezo wa kutuambia chochote tena kwa sababu umevunja nini? Agano. Na wewe Mungu unasema ni Mungu wa kusimamia nini? Maagano. Kama ni Mungu wa kusimamia maagano, kwa nini unalivunja agano lako? Tubia huo uovu. Huo ni uovu Mungu uko juu yako. Tubia. Nye Musa mwanaume. Katika vitu ninavyomwomba Mungu niwe na uwezo na mimi wa kumwambia Mungu. Sio tubia. Baba nibariki. Unaweza kumwambia Mungu tubia kesho tukaniondoa hapa. Akaendelea akasema, mstari wa 13. Anasema mkumbuke. Analikumbusha nini? Agano. Mkumbuke Ibrahim na Isaka na Israeli Yakobo watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako na kuambia nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi yote niliyoinena nitakipa kizazi chenu, nao watairithi. Ili sio agano ambalo Mungu alimwambia Abraham, si ndio lenyewe? Miaka 400 Musa analikumbushia agano la Mungu na nani? Mungu alipofika hapo akasema sitawaangamiza tena, nimegairi. Mungu manake anatakiwa kukumfanya nini? Kukumbushwa. Mungu anatakiwa kufanya nini? Sio kwamba anasahau. Anatakiwa kukumbushwa. Ndio maana akamwambia kwa neno, nazikumbuka sadaka zako. Leo kuna agano lipo kupitia damu na nini? Na mwili wa Yesu Kristo. Tunatakiwa tuwakumbushe, tunatakiwa mbingu tuzikumbushe, tunatakiwa ardhi tuikumbushe. Kuna maneno katika agano ambalo Yesu ameingia na baba yake ambalo linatufaa sisi. Kama Musa analikumbushia agano la baba Mungu na Abraham, alafu watu wakapona. Yaani wana wa Israeli hata wangetenda dhambi kiasi gani, Mungu alihakikisha atawapunguza tu kwa kuwaua, lakini amalizi kizazi. Ataua mtoto ili baba aendelee kuzaa, mwingine aje, lakini wafike wapi? Kanaani. Wakifika Kanaani, agano la Abraham na limekufa, litaanza agano lingine ambalo alifanya nao. Kuna agano la Daudi, katika kiti cha enzi cha Daudi nitainua mfalme. Kuna agano lingine linaanza. Lakini agano la kuwafikisha Kanaani limeisha. Miaka 400 nimewatoa. Kuna agano lingine ataingia nao na watu wengine. Lakini agano ambalo liingia na Abraham lazima litimie. Sio zaidi sisi tuna agano la milele kupitia damu na mwili wa Yesu Kristo. Kuna vitu tunatakiwa leo tuvipate. Tunakunywa, tunakumbusha vitu tunavyotakiwa kufanya nini? Kuvipata katika agano lake. Yaani tunapokunywa tunamkumbusha kama Musa alivyomkumbusha Mungu kwenye agano lake na Abraham. Ndivyo ambavyo leo tunavyofanya kumkumbusha. Twende agano jipya. Umepata concept ya agano? Fungu la mimi Wakorintho wa kwanza mstari wa 11. Mlango wa 11. Wakorintho wa kwanza 11 24 25. Nitakusomea. Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 24 na 25.
Naye akiisha kushukuru akaumega mkate akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kuna kitu nataka nifanye. Yes, huyu ni Yesu, si ndio? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Si amesema? Akasema huu ni mwili. Kwa hiyo usione huu ni mkate, muone huyu ni nani? Alafu Biblia inasema aka umega. Vikatoka vipande vingapi? Alichofanya Mungu kwa Abraham na ambacho anakifanya Yesu kina utofauti. Sio kama umepata concept. Mungu alimwambia Abraham afanye nini? Ndio maana nikwambia agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Manake Yesu anauchana mwili wake kati kati, kama ambavyo baba yetu Abraham alifanya kwenye wanyama. Yesu naye anachana kati kati. Maana nyingine anasema hivi, amjui ambacho agano gani nimeingia na Mungu kuhusu nyinyi. Nisipotimiza mimi sifai tena. Na Mungu asipoyatimiza yale ambayo nimemwambia atimize kwa ajili yenu, Mungu anatakiwa kugawanya vinini? Ndio agano ambalo Mungu, ni agano ambalo Mungu hakuwahi kuingia tena baada na Abraham. Amekuja kuingia na mtoto wake. Ni agano gumu na agano ambalo ni hatari. Usipotimiza kuna consequences. Na ukitimiza kuna faida. Wapendwa, Mungu anatuwazia mema hata kama hataki kutuwazia mema, analazimishwa na agano la mwana wake kutuwazia mema. Mungu lazima akuponye hata kama hataki kukuponya, kwa sababu ya ile agano la mwana wake ambalo aliingia nalo, ambalo ni la gharama sana. Anahitajika kukuponya kwa lazima hata kama hataki. Ndio maana anawaambia hivi, fanyeni hivi kila wakati kwa ajili ya ukumbusho wangu. Fanyeni hivi kumkumbusha Mungu agano ambalo ameingia na mimi. Kwa nini akuponyi? Lazima akuponye. Kwa nini akupi watoto? Lazima akupe watoto. Kwa nini akupi ndoa? Lazima akupe ndoa. Kwa sababu agano linamlazimisha aweze kufanya. Sikiza, kama Musa asingekuwepo siku ile, Israeli wangekufa. Na hakuna kumlaumu. Lakini Musa alikuwa analijua nini? Agano. Mungu hakuwaua kwa sababu kuna mtu analijua nini? Agano. Na wewe leo hii unalijua agano, dai haki zako. Tatizo sio haki ambazo zipo. Unazijua haki zako kutoka katika hili agano. Anaendelea anasema hivi. Na vivi hivi baada ya kukula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Anasema mwili ulipokatika kuna damu ilimwagika. Mungu alipokea damu yangu. Na damu kama Mungu amepokea, kuna vitu lazima Mungu atoe. Hawezi akapokea damu yangu bila kutoa vitu ambavyo anatakiwa kutoa. Uzima lazima utoe. Mafanikio lazima atoe. Afya lazima atoe. Utajiri lazima atoe. Heshima lazima atoe. Kujulikana lazima atoe. Ni kwa sababu damu inadai wewe upewe hivyo vitu. Ndio maana sehemu nyingine anasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Kwa sababu hii damu sio ya mchezo, wapendwa. Leo unaposhiriki, kuwa na uhakika ulikuwa mgonjwa utatoka mzima. Ulikuwa mdhaifu utatoka mzima. Usije kushiriki kama ulivyokuwa unashiriki sehemu zingine. Ninajua ulikuwa unashiriki bila ufahamu wa nini unachoshiriki. Leo shiriki ukijua unajua kabisa ninamkumbusha Mungu agano aliloingia na nani? Na mtoto wake. Leo shiriki kama vile Musa alivyokuwa anamwambia Mungu, tubia uovu wako Mungu ambao uko juu yako.
Leo unamwambia Mungu, kwa nini hujaniponya mpaka sasa hii wakati nimenunuliwa kwa damu ya thamani? Yaani umepokea damu kuhusu uponyaji wangu alafu hutaki kuniponya. Kwa nini? Kuwa na maswali kwa Mungu. Mwambie Mungu, ni kwa sababu ya agano uliloingia na Yesu Kristo kwa ajili yangu, ni lazima uniponye. Kwa sababu tayari umeshapokea damu inayonusu mimi. Usiende kinyonge. Unajua kuna vitu hutakiwi kuomba kinyonge, ni vitu haki yako. Kwenye haki yako uombi kinyonge, si ndio? Haki yako unadai. Kuna vitu vya kuomba, alafu kuna vitu vya kudai. Inapokuja swala la makubaliano hatuombi. Linapokuja swala la agano hatuombi, tunadai. Na sio dhambi. Sio dhambi. Hello? Nilikuwa naisubiria hii siku kwa muda mrefu sana. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinafanyika ambavyo havijawahi kufanyika kwenye maisha yetu. Tunapokunywa tunakumbusha agano ambalo Yesu ameingia na baba yake miaka zaidi ya 2000 nyuma, lakini bado leo tunaishi. Bado leo tunalitumia hilo agano. Tunaita damu ambayo ilitoka miaka 2000, lakini bado leo inatunenea mema. Anasema ndani ya chakula chake kuna uzima. Ngoja nikusomee Yohana, nimekumbuka. Yohana. Ndani ya jina na damu yake ipo nguvu. Anasema Yohana 6:53. Basi Yesu akawaambia, amina amina nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu. Umefika Yohana eh? Yohana 6:53. Yohana 6:53. Basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Yesu anawaambia, atakayekataa kula mwili wangu, atakayekataa kupokea, maana yake hajamkumbusha Mungu haki zake. Hajamkumbusha Mungu vitu anavyotakiwa kupata. Hajakumbukwa na Mungu. Na kwa sababu hiyo mauti itaingia ndani yake. Hana uzima huyo mtu. Atakuwa anaishi, lakini tukimwangalia alitakiwa afike pale juu, anaishi hapa chini. Hakuna uzima. Ni kwa sababu gani? Hajanywa damu na mwili wake. Hajaruhusu mwili wa Yesu Kristo ingie. Nimesema hii ni ishara tu ya kitu ambacho kinafanyika rohoni. Huu mkate huu ni mdogo sana, hata unaweza kununua, lakini una maana kubwa sana baada ya kuja madhabahuni. Huu sio mkate tena, huu ni mwili wa Yesu Kristo. Tunaula mwili wa Yesu Kristo, tunainywa damu ya Yesu Kristo, na tunapofanya hivyo kuna uzima unaingia ndani yetu. Kuna uzima unaingia ndani yetu. Vilivyokufa vinafufuka, vilivyozikwa vinakuja juu, vilivyo vinyonge vinapata nguvu. Sehemu nyingine anasema kwenye Yohana 10. Anasemaje kwenye Yohana 10? Anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Huyo ni Yesu. Alafu leo tunainywa damu yake, tunakula na nini? Na mwili wake, ili wewe uwe na uzima, ili yule awe na uzima, ili yule asihangaike, ili yule aweze kusimama tena kwa sababu ya kushiriki meza yake. Ninataka nikwambie, kama una nguvu za giza, utakapokula mkate leo na damu yake, utaona kitu kinachotokea hapa madhabahuni. Kama ulikuwa ni mdhaifu, unaposhiriki meza ya Bwana leo, utaona kitu ambacho kinaenda kufanyika ndani yako. Ni kwa sababu Mungu ametupa, hatujawahi kuwa na meza hii, ni ya tofauti. Na hatutakuwa tunafanya kwa mazoea kama watu wengine. Tutakuwa tunafanya kwa sababu tunajua kabisa Mungu kuna kitu anataka kufanya kwenye maisha yetu. Kila tutakapokuwa tunakunywa, tutakuwa tunamkumbusha Mungu agano lake na baba yake, sisi tuweze kufaidika. Maana tuna renew contract kwamba Mungu tumejua, emu baba, emu fanya vipengele. Kwa mfano wewe una nyumba umewapangisha wapangaji, hawajalipa mwezi, unafanyaje? Si unawaandikia notice kuwakumbusha nini?
Makubaliano kwamba rejea katika mkataba fulani, kipengele fulani, ulitakiwa kulipa hela yangu tarehe fulani, ninakukumbushia umalizie nini? Sasa kwa Mungu ni kama tunampa nini? Notice. Tunaposhiriki tunamwambia, anasema fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho. Ni kama tunampa Mungu notice, tunamkumbusha. Sio kwamba hana mkataba, lakini tunamkumbusha. Baba, kumbuka una makubaliano ya kufanya. Sina nguo za kuvaa. Ulisema utanilinda wewe. Nipe nguo, nipe school fees, nipe nyumba, nipe kazi, nipe nguvu, nipe afya. Kila mtu ana kitu cha kumkumbusha baba yake leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwenye hili zoezi. Chukua mic. Wazee naomba nije ninawe mikono. Ndo nalisikia sasa hivi. Kitambaa kinafuta. Mama naye nao.
Ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, iponyayo imo nguvu Bwana,
Chukua mic, ashue mic. Tunaingia kwenye kushiriki meza ya Bwana. Utakapoenda kula huu mkate, hakikisha ndani yako usiuone mkate, uone mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Ruhusu nguvu ya Mungu katika huu mkate iweze kuingia ndani yako. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa nguvu ya msalaba. Asante kwa huu mkate ambao Mungu umetupa. Kama ambavyo usiku ule ukachukua mkate ukaumega ukasema, na huu ndio mwili wangu utolewao kwa ajili yenu. Ukasema kuleni kwa sababu huu ni mwili wangu. Baba, na sisi leo hii tunapoenda kuumega na kula huu mkate, tunaubadilisha kuwa sio mkate ila ni mwili wako. Tutakapokula tukapate uzima, tutakapokula tukapate nguvu na afya tele, katika jina la Yesu, amen.
ina nguvu damu yako,
Na vile vile baada ya kula mkate akakitwaa divai ambayo ni damu yake, akasema kunyweni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeshika divai hii, ninaibadilisha kwamba hii sio divai ila hii ni damu yako. Tutakapokunywa, yeyote mwenye dhambi akasafishwe kupitia damu hii. Yeyote mwenye magonjwa yakaondoke kupitia damu hii. Yeyote mwenye nguvu za giza za namna yoyote atakapokunywa damu hii, ikapite na kutakasa, ikapite na kuweka huru. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
damu yako Bwana.
Basi tutaanza kuanzia kule nyuma, kutakuwa na utaratibu wa kutuelekeza. Utapita huku, utachukua mkate, nitasimama pale, utachukua damu, utakunywa, utachukua mkate, utakuja, utachukua damu, utakunywa, utaweka pale, utaenda kukaa. Endelea kuomba Mungu unapokuwa unarudi kukaa, kile ambacho Mungu amefanya kiendelee kutokea kwenye maisha yako. Tutapata maelekezo kuanzia kule nyuma huku praise wakiendelea kuimba.
Ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako Bwana, ina nguvu, ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako Bwana, ina nguvu damu, ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako Bwana, Bwana, oh, ndani ya jina, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo. Ndani ya jina, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana, ndani ya jina na damu yako imo nguvu Bwana iponyayo. Lina nguvu, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana. Lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako, lina nguvu jina lako Bwana. Ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako Bwana, Bwana, ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako, ina nguvu damu yako Bwana, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa hiyo damu.
Damu ya Yesu,
Pale ulipo, mshukuru Mungu kwa maneno yako. Mshukuru Mungu kwa maneno yako. Mshukuru Mungu kwa maneno yako. Mshukuru Mungu kwa kile ambacho kimefanyika leo. Mwambie Baba asante kwa sababu zile tabia zangu zimeondoka. Baba asante kwa sababu ule udhaifu wangu umeondoka. Embu kinywa chako kishukuru. Shukuru kwa sababu hiyo damu imeingia ndani yako. Shukuru kwa sababu hiyo nguvu imeingia ndani yako. Shukuru kwa sababu kuna jambo jipya limefanyika ndani yako. Shukuru kwa sababu leo umepata nafasi ya kushiriki meza ya Bwana. Kuna maisha mapya yametokea. Kuna jambo jipya limetokea. Kuna kitu kimetokea. Kuna udhaifu umeondoka. Kuna udhaifu umeondoka. Kuna udhaifu umeondoka. Kuna addiction zimeondoka. Kuna addiction zimekuachia kwa sababu ya hii damu. Kwa sababu ya hii damu. Kuna restoration imetokea. Kuna restoration imetokea. Elebesheketekete. Baba asante. Baba asante. Damu yako imepita kwangu. Damu yako imepita kwangu. Elemelemeleme. Esheketeribadiania. Kuna jambo limefanyika. Kuna uzima umeingia. Vilivyopotea vimerejeshwa. Vilivyoangamia vimerejeshwa. Vilivyokufa vimefufuka kwa sababu ya hii sacrament. Kwa sababu ya hii sacrament. Hii Holy Communion, hiki chakula cha Bwana, huo mkate ni hiyo nguvu yake, hiyo damu ni hiyo damu yake. Endelea kushukuru, endelea kushukuru. Mwambie Baba asante. Baba asante kwa sababu nimefanyika upya. Asante kwa sababu nimepokea nguvu mpya. Asante kwa sababu damu imenisafisha. Damu imeondoa hiyo kiu ya pombe imeondoka. Kiu ya sigara imeondoka. Kiu, kiu, kiu. Hiyo kiu ya uasherati imeondoka. Hiyo kiu ya uzinzi imeondoka. Hiyo tabia ya wizi imeondoka. Uvivu umeondoka. Nimepata nguvu mpya. Nimepata tumaini jipya. Nimepata mwanzo mpya. Ninasimama, ninaweza kutembea. Ninaweza kutembea. Ninaweza kusogea kwa sababu ya hii damu, kwa sababu ya huu mwili. Kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Baba asante kwa sababu agano limekumbushwa tena. Agano limekumbushwa tena. Agano limezaliwa tena. Baba asante kwa sababu unaenda kufanya. Asante kwa sababu umefanya. Baba, kilichofanyika leo kikawe permanent kwenye maisha yetu. Kilichofanyika leo kikawe ushuhuda kwetu kwamba Baba umenikumbuka tena. Umelikumbuka agano lako tena. Kilichofanyika leo kisipotee kwenye maisha yangu. Nilichokipata leo kisipotee kwenye maisha yangu. Roho Mtakatifu asante kwa sababu kupitia damu na mwili wako kuna vitu vimezaliwa upya leo. Kuna vitu vimezaliwa upya leo. Kuna vitu vimezaliwa upya leo. Tabia yangu imezaliwa kwa upya leo. Afya yangu imezaliwa kwa upya leo. Uchumi wangu umezaliwa kwa upya leo. Mahusiano yangu yamezaliwa kwa upya leo. Kwa sababu ya mwili na damu yako. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo nina Naomba na kushukuru. Amen. Basi tusimame tuseme neema tuweze kutawanyika. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kaa nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.